Babe, nimefanya nini? Sasa ni asubuhi surely.
Kama unipendi niambie, tuachane mapema.
Sikuanza na mambo.
Mbona unanichezea? Mbona unachezea hisia zangu?
Show me the text. Ama upige huyo mtu basi unaona nimemwambia.
Unazijua?
Maybe ndiye amenitext na mimi sijajibu.
It's Lamonite, got you boy once again.
Johnson na Silver.
Wacha pupa Silver dema na kupenda weni vila nashinda kwako daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa John Cena. Mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze.
Wacha zako bro, wacha zako.
Sio fair manze. Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umwoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Mambo vipi? Rada ni gani? The Silver Family. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Eh? Subscribe, subscribe, subscribe. Tunapenda sana. Hii ni familia kubwa sana. So tusubscribe. Nyinyi ni mafans wetu. Tunawapenda, au sio? Sasa ni asubuhi. Nimepewa chai na kunywa. Mama yuko bedroom. Leo akaacha simu yake sitting room. Sasa nataka nimwambie jana umekuwa una chat na boy hapa ndani, hii simu simpei. Akinitaka kuchukua simu simpi simu. Akitaka kuchukua simu aone nimuonyeshe ni wapi, simpi. Juu unaona ameweka password. Ameweka password. Lakini naijua. Naijua. Nimefungua na WhatsApp ameweka kidole kwa WhatsApp, ameweka kidole. Inaitwanga fingerprints ndio? Vile wazungu mnasemaga fingerprint, lakini najua kuitoa bado. Yangu pia aliniwekea yangu kwa simu yake, au sio mtu yangu. Make sure umesubscribe. Mimi nataka kumprank nimwambiaje? Jana ulikuwa unani watch na kupima sana. Ulikuwa umekaa lakini una chat chat na maboy. Nataka uniambie ni nani wale ulikuwa una chat na wao. Unajua ameamka akapika chai akatoka. Tena nimesikia amerudi bedroom. Anataka kuoga. Sitaki kushikwa, sitaki kupatwa. Sasa mimi nabonda kweli kweli. Hasira ikikuja na takasirika na yeye. Sasa acha nitulie kidogo alafu nimwambie kuja hapa. Nimharass nione venye atafanya. Nataka nimharass kabisa. Acha nirudi kabisa. Ama hii idea ningekuwa na mapema. Ningechat na line nyingine. Najichat babe, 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 babe. Sita nikupenda na kumiss hapa. Najiekelea kwa simu nyingine, lakini next time hiyo ni siku nyingine hiyo. Shailale. Babe. Eh? Babe. Hebu kuja kidogo.
Sahi.
Eh, sahi. Hebu njoo.
Umeanza kunywa chai?
Kuja kwanza, achana na chai kwanza. Njoo kaa hapa.
Kwani kuna meeting? Mbona nataka kuoga?
Kaa kidogo.
Maana nioge kwanza.
Unajua kuna mambo imenishangaza sana. Kaa chini.
Baby, nataka kuoga. Sio tuoge.
Najua unataka kuoga. Najua unataka kuoga, wewe kaa chini kwanza.
Umeshiba? Hujakula? Nimeamka na manjaa. Twende tuoge.
Ni vitu gani hizi nimeona?
Kwa unasikia bado umevaa jacket ya asubuhi?
Ni vitu gani nimeona kwa simu? Achana mambo na jacket.
Hmm? Simu yangu.
Ni vitu gani nimeona kwa simu yako?
Simu yangu babe.
Ni vitu gani hizi nimeona kwa wako?
Vitu gani hizo?
Ni nani mnachat naye?
Si watu.
Unachat nini?
Kai, mi sijui. Si ni watu tu, mabeshte, makazi.
Unaambia mtu unammiss, unampenda.
Ndiye mama boy.
Boy. Wako unamuita babe.
Hebu nione. Mimi. Nimekuwa na simu yangu, mimi nimekuwa na simu. Tangu niamke.
Si leo, jana. Hizi message za jana, iko one week. Maana
Nionyeshe.
mpaka unatumana emoji za love.
Babe, hebu nione.
Ngoja.
Si nionyeshe nione.
Hizi ni emoji za love ziko hapa hizi. Achana na kwanza. Hujui maana mtu unachat naye. Haujui kabisa, unajifanya hujui, si ndio?
Babe, nani nimetumia emoji ya love surely?
Unajifanya hujui.
Nani sasa nimetumia emoji ya love?
Unamwambia unampenda.
Si uniite nione.
Niambie ukweli. Unamwambia unampenda, si ndio?
Babe, umechukulia kwa ubaya, acha nione.
Mpaka mlikuwa na yeye.
Babe, ni nini wewe sasa umeanza?
Mimi sikuwa natarajia kama unaweza nifanyia hivi.
Nishai kucheat. Are you for real?
Ni vitu gani hizi unanifanyia?
Babe, nishai kucheat. Are you joking?
Mimi nikikupea simu yangu, unaweza pata makosa hapa ndani? Nikupe simu yangu ama nikuwekee password nikupee? Eh?
I know your password, so nini shida?
Si unaona password simu yangu ndio hii. Unaweza pata makosa ndani, shika hivi.
Babe, ni nini sasa umeanza?
Simu yangu ndio hii, nataka upitie.
Kwani leo test tunafanya? Simu yangu iko open every day, unashikanga simu yangu. Sasa ukamtu nianze kucheat. Nishai kucheat, that's the question.
Na hivyo imagine sijaangalia message zote.
Babe, tangu tuanze kudate na wewe, nishai kucheat.
Sijaangalia message we na uko na message mingi sana hapa. Kwani una chat na wanaume?
This is a job.
Message ngapi? Hizo ni message ngapi hizi?
2324. 23 hiyo tu.
Za job. Job gani?
Hey, so unaanza nini asubuhi? Ndio tuoge.
Sasa tutakosana. Hata leo kazi huendi.
Babe, nimefanya nini? Sasa ni asubuhi surely. So tunaanza na mambo.
Kama unipendi niambie, tuachane mapema. Mbona unanichezea? Mbona unachezea hisia zangu?
Show me the text. Ama upige huyo mtu basi unaona nimemwambia.
Unazijua?
Maybe ndiye amenitext na mimi sijajibu. Watu wengi hutaka kunini hapa.
Hizi kwanza napiga picha. Acha nizipige picha alafu usi
Babe, hata leo mtu amenitext, yaani jana. Angalia jana usiku. Let me show you.
nani? Nani usishike simu, unataka kudelete message kwa nini?
Jina yake imeanza sijui na K something.
Mbona unataka kudelete message?
Angalia K something hapo.
K.
Na nilimjibu aje? Just look here.
Nionyeshe, anza kusita sita tu hapa.
Si huku chini sana tu DP yake ameweka nini? Mtu ameniambia good hapa. Nataka tu usome uone chenye nimemjibu. Si unipe niangalie nakupea.
Ngoja kwanza, sikupei. Kama unajua niambie.
Aliniambia jana, babe, nini sasa wewe mpaka nachoka.
Mimi umenisave aje? Umenisave aje?
Si uangalie kwani hujajua nimekusave aje surely.
Sema.
We, mpaka nachoka.
Umenisave aje? Ni search. Umenisave aje ni search?
Si ndio hii babe, ndio nimekupin.
Aje, umenisave aje?
Hubby. Babe, sorry my hubby.
Wapi mbona sioni?
Nini?
Achana naye kunipini kwanza, achana nayo, naona umenipini.
Oh my God, hii ni nini?
Achana naye kwanza.
Aya, ona, ni vile tu mimi hujibu mtu roho safi. Who is this person? Who you? Soma tu vile ameniambia.
Acha nisome.
Sasa kama nilikuwa na kucheat ni usianze tu sanzie huko juu hapa alikuwa na nini?
Nisome?
I think nilifanya loyalty test.
Kwa hivyo nianze hapa juu.
Angalia we.
Niambie nianzie wapi? Hi, akakutext hi, ukasema hi tu. Akakuuliza uko aje dear? Tuma namba. Akakuomba tuma namba ya nani?
Nilikuwa nimepost beshte yangu nini? Dem fulani anaitwa nani? Siwezi mtaja.
Tuma namba yake. Akakuomba namba yake.
Nikamtumia. Haya.
Kuna mbona alikuuliza Masi, unaweza kuwa wife wangu? Anataka kuwa
Nimjibu aje? Angalia nini? Angalia replies.
Ukamwambia nilikupea besha yangu Karinga. Eh? Wewe ni wewe ulimjibu? Ukamwambia nilikupea besha yangu Karinga. Eti aki hapana. She was not interested.
Yeye ndo akaniambia hivyo.
Nakupenda, nakupenda aki. Anakupenda ya? Ukamwambia thanks my pressure. Nitumie picture pic yako. A minute to chat please. I'm married bana. Ukamwambia I'm married. Hata hizi zote unatoa nguvu wapi ya kuchat mwanaume?
Babe, where? Isn't that enda ameni text?
Yeah, hii.
My pleasure. Nimwambia thanks, akaniambia my pleasure. Akaniambia nitumie pic yako. Sikumjibu. Mpaka nafanya nasikia roho inanidunda. Akaniambia a minute chat please. Nikamwambia I'm married bana. Yeah, akaniambia yeah I know but na kisa babe sasa mbona tuna discuss hizi vitu by the way?
Yeah, I know, but nakupenda bado. Yaani anajua uko na mtu na bado anataka anakupenda. Huyu ni mjinga wa wapi huyu? Eh? Don't want to lose you.
Babe, kwani nini? Kwani umenishuku na kucheat?
Akakwambia I don't want to lose you. I respect your marriage. I don't force me to block you.
Oi, nilikuwa na mean don't force me to block you.
To block you. No need. Akakwambia no need. Let's be friends bas. Okay. For a good night. Sasa hii ni ya jana alikutext ya usiku akakwambia good night, si ndio? Unatoa wapi nguvu ya kuchat na mtu kama hii?
Babe, kuna place ni chat vibaya kweli? Nilimfanyia loyalty test I think.
Eti ako CANADA.
Eh.
Juu ako CANADA ndiye anakuambia anakupenda.
Babe, he's a human being.
Mwambie achange uma, eh? Mwambie achange ujinga. Mtu yangu.
Sasa nimwambia I'm married. Like sasa
Mtu yangu. Acha nikwambie kitu kingine. Sasa achana na hiyo. Sasa huyu ni nani mnachat na yeye hapa? Huyu sisi.
babe, si uangalie, babe akimia time na kwenda kuoga.
Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Huyu ni nani mnachat na yeye hapa?
Ni nani hebu nionyeshe?
Huyo mwingine huyu.
I'm able to answer, I can answer everything.
Ehe.
Show me.
Wewe sema mwingine.
Sikumbuki.
Kuna mwingine mnachat na yeye hapa. Nataka hata nimechoka kukunywa hii chai.
Mimi nakumbuka tu huyo wa jana. Babe, mata kitu gani? Kwani loyalty test tunafanya loyalty test we did it.
Appetite imeisha. Kwa hivyo una nguvu ya kuchat na mwanaume? Mwingine anakuambia uko wapi, uko kaunti gani mrembo? Mtu yangu.
Babe, hizo vitu ni mingi zitakuumiza roho. Wewe angalia ni replies zangu ama wengine wasi. Wengi ila si wa reply.
Nikijam tutakosana.
Hadi wengi huniomba picha. Sijaitumia mtu picha zangu. Maana sipendi kuweka DP. Unaona hata wengi nikiweka DP wananisumbua.
Na huyu? Na huyu ni nani huyu?
Babe, stop that.
Huyu ni nani huyu?
So ni producer.
Anataka aje?
Sako online.
Producer wangu. Producer wangu producer wangu
Babe, sio ni Vedan. Akisema Medan, producer Vedan online.
unajua nilikuwa na record.
Surely sina ko. Huh?
Ni prank.
Uongo.
Ni prank lakini inakwanga inakaribia kuwa real. Check huko. Acha nikuonyeshe.
Okay, uko serious.
Acha nikuonyeshe prank kwanza before tuendelee. Check hapa. Umeona? Wewe hata sione tu. Uone tu kamera.
Wanera si bye bye hivyo surely.
Check tu kamera, nimekuonea tu huruma. Nilikuwa nimekupangia.
Ni aibu.
Aibu na nilikuwa nimekupangia wewe.
Okay, lakini si cheat. Umeona tu si cheat.
Unajua nilikuwa nimekupangia nini? Nikushtue na hizi. Hii sijui nilisahau aje kuja nayo kwa set. Hii. Nilikuwa nimekupangia hii. Watu wangu. Leo sijataka kumpeleka juu. Hata nilikuwa nimempanga.
Angalia nilikuwa nakusikia mwili imeanza kuwa moto. Nilikuwa naanza kusikia joto.
Nilikuwa nimepanga kumwagia hii chai. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni mshtue na hizi.
Nimeset kamera saa ngapi?
Kitu ya pili, unajua nimeamka hivi yenye nimeamka. Mimi nikakuja kwa kazi yangu kidogo.
Na maana nakwambia uje tuoge, uko tu busy kwa vitu zako.
Nilikuwa nataka kukuambia aje, tapasua hii laptop yako.
Tungepasua tu yako pia.
Au sio? Piga kazi yako basi.
Acha nioge kwanza. Simendi maziwa 2%.
Watu wangu mazee, leo sijataka kumpeleka mbio lakini shetani amenikosea sana.
Ndio niaibisha bana.
Nilikuwa nimchape kidogo na hii.
Nishai kucheat surely.
Najua hajawahi ni cheat. Najua ananipenda na mimi nampenda. Lakini umetense?
Nimetense. Sasa nilikuwa nashangaa sana nini mbaya, nikasikia kusweat.
Au sio? Mpaka unasikia kususu. Enda basi uoge enda uoge nikuchape kama tuende tu nikuchapie kamoja kule ndani.
Sasa nilikuwa nimetense sasa kai watu warudi ndani. Mbona nichape sasa hivi before nioge.
Kwa bafu.
Mtu ametumia picha yake. Sina kama ametuma tu picha. Na mimi sasa simjui. Amesema hello na akatuma picha.
Tayari mwingine huyu hello. Hello.
Mwache kwa kamera mimi.
Hello. Hello. Unaona hello ametuma picha. Wanaume wamejaa kwa hii simu, huwezi maliza.
Lakini wasi reply. That's the good thing.
Basi enda ukaoge.
Amesema hello na akajitumia picha yake.
Hello. Yaani ametuma hello anakaa kazungu kabisa. Hii macho ni ya watu wanaitwanga kazungu. Ah, huyu. Huyu ni Mkisii huyu.
Wallahi, anakaa tu Mkisii, I swear.
Huyu anakaa Mkisii. Hii majina ni kama watu wanaitwa Nyang'wono, Omweri, Mogaka.
Mogaka. Cut basi tuende tuone.
Watu wangu mazee, mimi hata chai nilikuwa nime
Okay, wewe.
watu wangu nimeprank mtu, nilikuwa na chapa ya mtu.
Hapana. Mla siku hizi nimekuwa very keen na hizi ni prank. How many days zimepita kama ni prank?
Watu wangu
Simuachangi bamba tu bamba.
nilikuwa nichape mtu.
Babu ungenichapa ya kweli? Ndio nikasikia njaa, nitafute chai.
Hapa ungejua hujui.
Ungenichapa ya kweli? Ya cut.
Hai.
Cut your things.
Nimechoka. Nimechoka kushoot, acha niende kazi.
Mi kazi yangu ni hapa hapa kwa nyumba.
Watu wangu. Check kama unataka studio ya kufanya music, tafute Kido Records na kupea offer ya kufanya quality music. Audio ni 10,000. Audio moja ni 10,000. Yes.
Na masupport wasanii pia.
Na support wasanii pia. Alafu kama ufike 10,000 niambie uko na ngapi. Studio wakati mlikuwa mnasikia Kido Records na kupea offer ya kufanya quality music plus video, iko located, mlikuwa mnasikia iko located Donholm Greenspan Mall, si ndio? Sasa tulisongesha kidogo, iko Fedha. Ukienda kule Fedha, Fedha Estate, Kido Records iko Fedha Estate. Namba ya simu ni enda kwa Johncena Silver uchukue namba ya simu hapo unataka studio. Johncena Silver.
Kwa Silver Family hakuna namba ya simu, nafaa uweke namba ya simu.
0704 315 459, lakini sipendi. Sipendi hivyo.
Ndio tabia. Na sasa kama ningetoa hii ni mbele ya watu shwari.
Sipendi hiyo tabia. Nilikuwa nataka kutoa hii. Nilikuwa nataka mstue mpaka ngozi ianguke. Lakini ningeweka emoji kubwa hapo.
Wallahi venye ulikuwa unaelekea, we? That's not good.
Nilikuwa nimekunywa chai mingi, ni balance nimwagie hii yenye inabaki. Ile kumshtua, lakini
Nitamprank. Acha nitulie. Vile siku hizi watu wamekuwa werevu kwa hii nyumba, acha tu.
mimi sasa hii mimi ukiniprank niambie unataka kuniprank, sawa? Uniambie nimeset kamera. Kwa rada, sawa? Mimi namwambia akiniprank, aniambie ameset kamera ni kwa rada. Au sio mtu yangu? Nenda ukati kamera basi.
Oh, hizo vitu zako. Sasa inaniambianga hivyo.
Mtu wangu.
Bana na hali yako.
Nenda unifanyie.
Siendi bana.
Umejaa? Baby wangu amejaa.
Umeniaibisha. Umeniaibisha nilikuwa naoga, nilikuwa nataka kwenda kuoga.
Alafu si mtuambie story gani mnataka tuwapigie. At least tuko tunawapigia, tunapea, tunaletea prank, tunapiga story. Piga story, tupee story ambayo tutakuwa tunazungumzia hata kama mara mbili kwa wiki. Tunakaa muda bila kupost, tunakuanga busy, tunakuanga kazi. Kila mtu anakuanga job.
Shughuli ni mob.
Shughuli ni mingi, muda ndio mjaje.
Chatting.
Tunapenda sana, make sure waambie wa subscribe.
Make sure you have subscribed to our channel. We love you so much, guys.
Subscribe to our channel The Silver Family.
Family.
Tunawapenda sana.
Sana sana kabisa.
Road to 10K subscribers, au sio?
10K subscribers. Yani tufikishie 10K subscribers.
Mtu yangu.
And thank you for positive comments, by the way. Mi nawapenda tu sana.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda ile ya sana kabisa.